TV kama unavyoona hapa, mrembo wa Tanzania Wema Sepetu. Wema, mambo vipi?
Safi mzima, fresh kabisa.
Inakuwaje? Umependeza sana.
Asante sana.
Kilichonivutia ni hili vazi ambayo umelivaa. Hebu niambie, kilichonivutia ni hili vazi ambayo umepiga. Hili vazi limegharimu shilingi ngapi?
Kiukweli kabisa nisiseme sana, sasa hivi tunahakikisha tu tunanyuka mpaka pale mama atakapotikiwa. Tunazingatia kupendeza, tunazingatia kijani ing'ae.
Na Wema, miaka yote unaonekana mrembo kweli kweli. Unaonekana kama ni mrembo wa miaka 2006 wakati tunachukua tuzo ya Tanzania kwa maana ya mrembo wa Tanzania. Nini haswa unakifanya ili kuufanya mwili wako uwe standard kama hivi ambavyo upo?
Kiukweli siwezi kusema mengi. I'm just being Wema. Ni kujipenda, kuzingatia appearance yako kama wewe ni msanii na wewe ni celebrity. Unataka watu wako wawe always wanakuona wakivutiwa na wewe. Kwa hiyo mi nahakikisha niwe navutia. Kwanza inatakiwa kwanza kwangu mimi kwamba mi mwenyewe najipenda, mi mwenyewe niko okay vile jinsi nilivyo. So najikuta niko okay, so I'm good.
Leo ni siku ya kwanza kabisa ambapo uzinduzi mkubwa wa kampeni za Chama cha Mapinduzi unazinduliwa hapa Kawe. Neno lako, moyo wako unasemaje kama Wema Sepetu?
Kwanza kabisa nimefurahi kwa sababu wote tunajua kazi na utu vimezidi kusonga mbele. Mama anazidi kutuonesha kwamba yeye ni mama na anazidi kutuonesha dhahiri kwamba yeye ndio kiongozi ambaye tunamtegemea na tunamstahili kwa Tanzania. Kwa hiyo kuzindua tu kampeni hii ndio inaonesha kwanza amsha ndio kwanza zinaanza. Kwa hiyo safari ndio kwanza tumeianza, mpaka Oktoba tunahakikisha kwamba tunatiki. Alafu kitu kingine ambacho mimi nimependa, nimeingia leo ndani ya uwanja. I say CCM bwana ipewe maua yake. Unajua kuna vibanda vya kama dispensary ndogo ndogo. Wizara ya Afya, I say namba moja, wamezingatia usalama wa wananchi, pia wamezingatia afya za wananchi. Kwa hiyo hapa kuna ile watu wanakuwaga wanaogopa ogopa kufika kwenye mikusanyo kama haya. Mikusanyo kama hii sasa hivi iko salama kwa sababu Wizara ya Afya imechukua kipaumbele kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa wako in good hands, wako safe. Kwa hiyo hata kama mtu akitokea ameumia, you're going to get first aid, watu wapo, maambulance unaona kama vile, na haitokuwa hapa tu, hata huko mikoani tunakoenda mambo yatakuwa ni haya haya. Kwa hiyo kidumu Chama cha Mapinduzi, kidumu chama tawala.
Watu wanaokuona kama kioo, unatamani waambie nini kuhusiana na Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi kwanza hakijawahi kuwaangusha Watanzania kama Watanzania, na ndio maana mpaka sasa hivi bado kiko kama kwenye utawala. So mimi nazidi tu kuwaomba wawe na imani nacho. Chama tunacho, tunatamba nacho. Rais tunaye, tunatamba naye. First woman to be president in this country, na anastahili. Sio kwamba tunasema sema tu, ni tunasema kwa sababu mengine tumeyaona. Mimi unajua na taasisi yangu inaitwa Wema wa Mama. Mimi nilikuwa na kazi ya kutangaza kazi za mama. Nisiseme uongo, mimi nilikuwa sina kazi kwa sababu kila mkoa niliokuwa naenda nakuta mama tayari kashafanya kazi zote. Kwa hiyo alikuwa pia ananirahisishia mimi kazi zangu, na sio tu kazi zote amefanya, amejenga viwanda, kafanya miradi mikubwa, maji watu sasa hivi hawana shida, umeme umetapakaa, sijui unanielewa. Elimu ziko, elimu shule, mashule ndio usiseme. Kwa hiyo ukisema kwamba huyu mama hastahili, kiukweli mimi mwenyewe nakuwa nakuona kama vile mtu ambaye hauko okay vizuri. So what I can say is that Watanzania waendelee kuwa na imani na mama, na kuna mengi mengine mengi ambaye yanakuja, kwa sababu hii ilikuwa ni kipindi kidogo tu, na hii sasa hivi tunaenda kumchagua mwenyewe, kumweka pale kwenye kiti kwa kumpigia kura zote za ndio. Basi nadhani ya ajabu yatakuwa ni mengi sana.
Chimama Chibaba leo umemwacha wapi? Mbona hujaja naye?
Sasa Chibaba jamani, si atakuja, mtamuona. Mtamuona? Au unatakiwa kuwa anatembea naye kwenye pochi?
Inapendeza.
Inshallah mtamuona atakuja.
Na harusi inakuja.
Inshallah tuseme inshallah.
Ukisikia anasema Wema ni mmoja tu, ogopa matapeli. Wewe unaichukuaje hiyo comment?
Wema, of course Wema ni mmoja tu. Wema si ni mimi tu peke yangu. Kwani kumetakiwa kumewahi kutokea kuwa na Wema mwingine zaidi ya wewe, zaidi ya mimi? Mimi ndo Wema peke yangu bwana.
Na bwana Sepetu huyu hapa, mrembo wa Tanzania mwaka 2006, mmoja kati ya warembo wakali wa muda wote hapa Kawe kama hili, na yuko na mtu wake wa nguvu, meneja wake anaitwa Petit Mani wa Kuache Over Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera anaitwa Evansi.